Hakuna kitu inanibamba kama vile mambo inafanyikia Kasmuel. Yaani hiyo kitu inanibamba. Na vile Kasmuel alikuwa ameomba nini anko yake hizo masuti, akimwambia atapata kazi atamjenga. Sasa nikuulize, na si kwa ubaya, Kasmuel anaandikia president barua kama nani? Ushaona wale watu hata Ruto hawezi sikia ni Kasmuel. Kasmuel yani anaandikia Ruto barua kama nani? No one, no one, I mean no one anasikizaga Kasmuel. Unajua pale nilijua hakuna mtu anasikia Kasmuel na hakuna mtu anapenda Kasmuel. Anytime utaongea juu ya Cairo, kuna mafala watasema, "Oh, Cairo will rise up." But anytime utaongea juu ya Kasmuel, kila mtu anasemaga huyo ni fala. Hapo ndo nikajua Kasmuel kweli kimemramba. Eh? Yaani Kasmuel anakaa hivi chini kama yani mimi nashangaa hata ukiingia X. Alafu Kasmuel ako na kiburi ingine, kitu moja ilinibamba sana. Yani fala ni fala. Mimi waambia watu wa kukuja town ni mafala. Kasmuel yani hii kitu aliicheza vibaya. Kusema tu kweli hii kitu aliicheza vibaya. Ukitaka kujua mtu alicheza hii kitu vibaya ni Kasmuel. Kasmuel after kuachiliwa vile alidanganya ameshikwa. Asikia makarao alimshika. Hey, Kasmuel alikalia hivi Subaru, ile jasho aliacha hapo amesweat kwa Subaru haga. Enda tu kijana. Sasa Kasmuel vile alifake, alishikwa. Kasmuel kuachiliwa, akaunfollow kila mtu X. Yaani kashanga huu mtu blood fucking. Yaani watu wale wamekutetea, mtu akishepetu sana, mwanaume akishepetu, watu wamekutetea, unakuja unajiona wewe ni king. Alafu mjue tu tukiongea ukweli, tukiwa honest na tukiwa sincere, ni wapi hii Nairobi, hii Kenya, Kasmuel anaweza enda asimame kama politician na ashinde? We know that is impossible. Unajua tu kuna zile vitu unajua, we all know, kuna tu zile vitu ukikaa hivi unajua. Mimi tu kusema tu kweli, ya Kasmuel naye imenibamba, ya Kasmuel imenibamba, imenibamba mbaya. Nakumbuka vile Jua Kali anasemaga maisha inanibamba mbaya. Ya Kasmuel imenibamba. Because yani ukiona wale watu walikuwa wanaenda protest, sa ile watu walikuwa wanafanya hiyo maandamano, watu walikuwa wanaandamana finance bill ishukishwe, si ndio? Ikashukishwa. Mavijana wengi walikidnapiwa, mavijana wengi waliuliwa, na kama umeona hiyo documentary utanotice kitu moja, vijana wengi walikufa. Tuseme hao watu wamewekwa kwa documentary ni wale tu kamera ilichukua, lakini mkiangalia after hapo vitu ngapi zilifanyika, wengi sana gedho, yani vitu mob zilifanyika. Kasmuel akakuja akajichukua kama leader of Gen Z, which last time I checked, kila mtu alienda maandamano including me, tulikuwa leaderless. Yani sisi tulikuwa na agenda, hakuna mtu alikuwa anataka kusimama ama kukana gava, ilikuwa tu agenda finance bill ishuke, maisha ikuwe nyororo, maisha ikuwe yani kila mwananchi unajua tunaweza access vitu, maisha isikuwe express sana. Kasmuel akaride na hiyo clout, badala angeenda jitetee huko, anajua kucheza keyboard, akwe praise and worship, ati leader of Gen Z. Kwanza ile video ilinichekesha, nilibaki tu nimecheka tu nimekaa hivi, ni ile ati Kasmuel alifanya video ati Gen Z wa UDA na ODM wanasalimiana. Mi hata nafikiri baba kushindwa huko nini, vile baba alishindwa alienda AU, ni watu wa swara kama Kasmuel. Design baba angekuwa ameenda kutafuta hii kiti akiwa peke yake, labda baba angeshinda. Mi naona hivyo, baba angekuwa peke yake angeenda, because mi nilikuwa naona hiyo mbugi ilikuwa inapeleka baba huko. Hiyo mbugi ilikuwanga mingi, so nikikaa hivi ni analyze hii mambo. Unajua mi husema kuna watu tu wa swara. Unajua huyu mtu ukikaa naye mambo yako inaenda mbaya, and I think Kasmuel is one of them. Unajua mtu tu wa swara, unajua whether we like it or not, huyu mtu ni wa swara, na mi nafikiri hiyo ndo kitu baba, wale watu baba alibeba wakienda nao sijui wapi AU. Wale watu baba alibeba akienda nao AU, hao ndo aliletea nini baba swara.
Baba labda angeshinda hiyo kitu, Raila angeshinda hiyo kitu, lakini wale watu wamemsurround, wale watu yani baba alikuwa amesurroundiwa na watu wa swara, watu waongo. Najua kila mtu ule alikuwa amesurround baba ni wa swara na ni wa uongo. Kasmuel, yani mimi yani maisha inanibamba mbaya. Unajua anasemanga ni blessing kuishi kuona traitors, unajua Mungu akiwaadhibu. Because huyu mjamaa alifanya nini kwa maandamano kubwa except kuongea, which hata mimi nilisema kitu moja, real heroes wa maandamano ni wale walidedi. Sisi wote wengine tu ni watu wa kawaida. Na get real heroes wa maandamano ni wale walikufa. Na kuna lesson moja ile niliona Kasmuel hakulearn, kiburi. Kasmuel alifika mahali hakuna kiburi. Unajua anajaribu tu kujieka. Unajua sasa hata mimi nashangaa. Kasmuel hana backup yote, hata akiandika kitu hana backup. Hana kabisa. Ushasikia backup? Hana. Hii ndo inakuanga ubaya kukimbilia vitu. Kasmuel alikimbilia kimbilia. Haya, alipromisiwa job. Mnakumbuka ile job alipromisiwa? Akapigia huko simu State House. Raila akamwambia yeye kazi yake ilikuwa ni kucheza keyboard. Alafu yani Kasmuel hakuwa anajua yani kucheza kadi zake right, because hakuna kazi alipewa. Unajua afadhali kama unasaliti watu upewe kazi. Sasa hata hii unajua watu wako wanafikiria hii documentary itatoka. So unajua kama ulikuwa ushapatiwa kazi hata documentary itoke, we uko tu safe, unakula yako. Kasmuel hakupatiwa kazi, kitu alipatiwa ni alilipiwa trip ya kwenda huko kusaidia baba AU na akapeleka swara. Yaani hakuna kitu huyu jamaa alipata. Yaani ni ufala. Yaani huyu mzee alicheza kadi zake vibaya. Ushasikia mtu anacheza kadi zake vibaya. Lakini mnajua ile kitu, mimi nikiwa mtaani kitambo tulikuwa tunaona watu wale wanavaa suti ni watiaji. Nikakuja nikajua si wote. Kuna wale watu tu wanavaa suti si watiaji, na kuna wengine wanavaa suti unaweza wasoma ni watiaji. Especially suti na afro. Hebu niambie, upate mtu anavaa suti, anavaa miwani na ako na afro. Huyo ni mtiaji Pro Max. Si mnajua tu pia watu wale huvaa miwani hukuwaga watiaji. Si miwani kama hizi zangu. Zile miwani zile za kupimisha zile, mnajua zile haziona fiti juu kuna venye huweka hivi miwani huangalia hivi watu hukuanga tu na kautiaji fulani kakifala kakishebedu. Najua watu huvaa hivyo, hukuanga watu wengine wakwende. Sasa imagine Kasmuel ako na hizo vitu tatu. Anavaa suti, ako na afro na ako na miwani. Jamaa alifikiria sana. Sana, alifikiria mbele sana. Yaani unajua ni poa opportunist, lakini kuwa na akili ya ground. Kasmuel hana akili ya ground, hana akili ya politics. Mnajua Kasmuel aliamka kwenda maandamano kama mavijana wengine. All of a sudden kamera ikipita hivi ikaona mtu amevaa long, amevaa suti imemkaza matako. Sasa cameraman walikuwa wanataka kuchonga, ona huyu kijana vile amevaa kifedule. Kabla afike hivyo, kasura ya Kasmuel, Kasmuel akaanza kuongea. Hivyo ndo ikakuwa. Lakini si ati alikuwa ameamka. Yaani hii ni kitu pia kifala fala imempiga pap. Kasmuel hakuwa anategemea atapata hii fame. Kasmuel hakuwa anategemea ati yu atakuwa center of attraction kidogo kidogo hivi. Mimi kwanza vile niliona tu ameunfollow kila mtu kwa X, ai nikajua okay. Leader of Gen Z gani? Ambieni, unajua ule leader, ule mtu tunaweza sema ni ako na mbogi, ni ule mtu anaweza amka leo, sawa, asemee watu chwani nakuja Kangemi nataka vijana chwani. Naweze kupata vijana chwani wakae naye waongee. Mi naambia Kasmuel na hizo suti yeye huvaa. Kasmuel angekuwa mjanja angeomba Raila kazi huko kwa ODM house akuwe receptionist. Hapo kwa reception ukifika unapata Kasmuel anaandika hizo makaratasi because hakuna kitu ingine anaweza do. Raila angekuwa anapenda Kasmuel na hao watu. Yaani Kasmuel hajapatiwa hata kazi ya reception. Unajua ile kazi ya reception, kukaa kwa reception, kufinya hizo vitu, kuandika, kufinya kompyuta. Sasa ile job iko chini kidogo, Kasmuel ako ana download movie hapo kwa F Movies anaona. Hiyo ndo kazi Kasmuel angeomba. Yaani hata hiyo hana.
Kasmuel ni watu walipanda ndege wakaenda AU, kurudi waliambiwa thank you. Yani kuna vitu zingine hata ni bure kwenda. Sasa hata mbona uende huko AU au lipwi? Mi kwanza ningeambiwa niende huko AU. Juu baba kama ni kushinda angeshinda, kama ni kushindwa angeshindwa. Ningesema nipatieni hiyo pesa. Nipatieni hiyo pesa ya ndege because unaenda sasa ya nini? We utafanya baba ashinde ama asishinde, in fact we ni swara. Alienda AU akarudi huko kusupport baba na akarudi bila kitu, akutua hapa town. Arudi kwa ile kazi yake ya kucheza ma keyboard kwa club because ni mtu wa kifedule. Wewe utasemaje wewe ni leader of Gen Z na vitu Gen Z wanasema na wewe vitu unasema ni tofauti? Hadi Gen Z wana cancel watu, ati watu wamehost Kasmuel kwa podcast, Gen Z wanawa cancel. Sio ni ufala? Alafu wewe unajiita leader of Gen Z. Leader of what? Sasa Kasmuel anakaa chini kwa hiyo simu yake Android anatype ya Ruto barua. Oh, Mr. President, oh, Mr. President ango. Oh, nafikiri Ruto anaweza sasa. Yaani ushaona, unajua kuna wale watu wakitype vitu kama hizo inakuwa ngori. Yaani hadi wale mabloggers wa State House wanaona hii story imekuwa noma, hii story ina trend pale X. Kasmuel hata akitrend ni watu tu kumchongoa. Unajua kuna watu wakiandikia Ruto barua, bro ni noma. Mtu amekaa hivi ameandikia Ruto barua, bro ni noma. Noma noma noma. Sasa Kasmuel anasema hataki job, hataki money, ni vile alinyimwa. Eh? Ni vile alinyimwa. Hakupatiwa job, hakupatiwa pesa, yeye ni mtu useless. Eh. Watu wale walikuwa wamemuita huko kwa State House walijua, hey, kumbe Mbogi hata isikii kijana, na walikuwa wanatafuta njia ya kumchuja. Sahii wanatafuta, sahii State House inatafuta ule kijana alisave watu kwa maandamano, watu wakishutiwa. Kasmuel alikuwa amejificha huko nyuma ya lori. Unaona? Cairo alikuwa anajimwagia maji. Yaani wale watu wengi walipata credit kwa hii maandamano, hawakufanya kitu. Hanifa alikuwa anafika tao hivi dakika 2 anaepa. Watu wengi wale walifanya kazi ya ukweli kwa maandamano, hakuna kitu wamepatiwa. Hakuna, yani unaangalia hivi unashangaa, "Wamepatiwa nini? Hakuna." Na wale watu walijipeleka mbele kupata credit, oh, hakuna kitu walifanya. Saa hii kinawaramba. Hii documentary. Hii documentary imefanya kitu fiti sana sana sana. Mnanipata? Kama kuna kitu fiti imefanya ni hii documentary because imetoa watu wote wa Kishebedu. Watu wote wa Kishebedu wame step out. Watu wote wa Kishebedu. Unanipata? Watu wote wa Kishebedu shu, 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 home. Because kusema ukweli, mnajua kuna mavijana, nilisema vijana walikufa, age yako, age yangu, na watu walikufa hawajaibia hata tuseme hakuna, hauwezi jua, but kuna zile wizi za utoile, umeiba matunda hizo, but hawajaibia mtu kwa hii maisha tu, wamekuwa wakubwa, wako na criminal record, unaget? Ni watu walikuwa wamefuata system. Hauwezi tumia hawa watu walikufa kiukweli, kutumia jina yao na damu yao kujiweka kwa maposition zingine zile wewe umejipatia. Hii ni impossible, utaanguka. Hiyo ndo kitu Kasmuel alikuwa amejaribu kufanya. Sasa hii anaandika sijui vitu mingi, ati I don't want a job, I don't want money. We ni nani? We ni tuulizane tu. Guy yenyewe kiburi ni mbaya. Juu mnajua hata Kasmuel vile alielevetiwa alishindwa hata aliacha kuongea na wasee. Hata wale kwa ex wale alikuwa anaongea nao aliacha. Aliacha. Kitu Kasmuel ako nayo sahii ni ile kadi ya ODM ile anapatiwanga memba. Unajua hizi chama ukiingia unapatiwa ile members card. Na hiyo members card ya ODM si hata unaweza enda nayo ati sijui kwa golf club ama uende mahali upatiwe vitu free ulipe nayo, hakuna. Ni mimi ni member ODM, ona picha yangu. Ona picha yangu. Unaona mimi ni member of ODM signed by Raila Odinga. Ona picha yangu, mimi member of ODM. Na niona hapo ndio mimi hapa, ndio mimi hapa. Yaani kitu Kasmuel amepatiwa hizi vitu zote, alipiwa trip ya AU, akaenda akaona AU akarudi bila kitu na akapatiwa kadi. Very sad. Vijana waku au Kasmuel hajui kufikiria. Hata ndo nasema bro, si ungeomba hata kazi ya reception. Ungeomba kazi ya reception.
Una get? Huyu kijana angeomba kazi afanye hata kwa reception hapo, baba, si uniweke hapo kwa reception nikuwe nafanya hapo baba. Kasmuel angeomba kazi ya reception, at least ukienda huko unapata jamaa ako kwa reception ako na kazi. Sasa hakuna kitu alipata hata ndogo yaje, hakuna ile alipata. Alienda huko aka yani, alafu unajua Kasmuel hawezi rudi kwa ground. Mnakumbuka ile maandamano ingine, sijui Kasmuel alijaribu kujipeleka, we wasee walimchuja wa. Hebu imagine kuchujwa na wamama. Wamama walikuwa wanaenda maandamano na wamama tunajua wanaga nguvu hata ya kupigana na polisi hivyo kama wanaume. Ndio maana ukiangalia maandamano watu wengi wamekufa ni wanaume. So Kasmuel kitu ikamdanganya aende ati anasaidia wamama kupigana na sijui nini. Imagine hadi wamama wakiona mwanaume wanafaa kufurahi juu ni nguvu mpya, wanakufukuza. Wewe ni mtu wa aina gani? Wamama wako maandamano, wameona mwanaume, hii ni nguvu mpya itasaidia kupigana na polisi imekuja, lakini wanakufukuza. Yaani hakuna mtu amebaki bure, na career ya Kasmuel imeisha hivyo. Labda sahii arudi tu kucheza keyboard, na which najua maproducer wawili watatu naweza organize ya Kasmuel akuwe anakuja anacheza keyboard kwa ngoma ya mtu anarudi, because sahii hana kitu, hana mguu kwa ground, yani watu wamtaki kumuona, maisha ingine terrible because ya pride na kuwa too ambitious.